Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako? Je, ni wazazi wako, mpenzi wako, ndugu zako au rafiki zako? Hii content ya leo naomba kama una moyo mwepesi, lakini moyo ambao hauwezi kuvumilia maumivu ya kusikia au kuona, naomba scroll usiangalie. Niko na my brother, brother ambaye ana story ya kusikitisha, story ambayo hata mimi mwenyewe nilipoisikia ilinisikitisha sana. Nipo naye hapa ili mradi umsikie ni nini kilimtokea, lakini tuweza kujua namna gani tunamsaidia. Na mimi niko hapa kama msaada. Kwa hiyo tutamsikiliza blaza, ni nani mtu wa muhimu katika maisha yake na ni nini ambacho anakipitia. Blaza, ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako na una historia gani ambayo unataka kushare na sisi leo hii, na ni msaada gani ambao unautaka kutoka kwetu?
Kwanza nashukuru sana kwa wewe kufika hapa. Nilikuwa naona taarifa zako kwenye mitandao ya kijamii, jinsi unavyounganisha familia, jinsi unavyounganisha watu, nimeona kwenye mahusiano, na mimi nikakutafuta, nikakuomba ufike. Sikujua kama ungeweza kufika, ila nimefurahi kuona umefika hapa ili niweze kueleza yale ambayo yako moyoni kwangu. Kwanza kabisa msaada wangu nilikuwa nahitaji kutoka kwenu.
Kabla hujanani, blaza ni fundi gereji, anapambana katika maisha yake usiku na mchana kuhakikisha anapata chochote kitu, lakini ana jambo kubwa ambalo linamsibu ambalo anahitaji msaada. Tumsikilize ni nini kilimtokea ili mradi tupate kujifunza, lakini tujue ni nini tunamsaidia huyu blaza ambaye yuko hapa Sinza, Dar es Salaam. Unaweza ukaendelea blaza, ni nini kilikupata na unahitaji tukusaidie kwa namna gani?
Ni story ndefu sana, ila ninaweza nikawaelezea tu kwa kifupi, na kwa sababu nawaeleza nyinyi, najua ujumbe utamfikia moja kwa moja. Kubwa zaidi nahitaji kuwaambia kuwa nilikuwa na mtoto ambaye mtoto wangu mpaka leo huwa nikilala namuota. Naota kabisa. Unajua unaweza ukawa na mtoto alafu hujawahi kumuona, unaona picha zake.
Kwa hiyo una mtoto ambaye hujawahi kumuona?
Na mtoto ambaye sijawahi kumuona.
Kwa nini mtoto wako alafu unasema hujawahi kumuona, unaona tu picha zake?
Kuna mwanamke nilikuwa na mahusiano naye. Huyo mwanamke nilianzisha naye mahusiano. Unajua mahusiano ya vijana, tulikuwa hatujatambulishana popote. Katika mahusiano tulikuwa nayo akapata mimba ambayo hiyo mimba ilikuwa ya kwangu. Ilipofika mimba miezi miwili, yule mwanamke akaniambia, sasa unatakiwa twende nyumbani ukajitambulishe, baba na mama wakufahamu, ili tuweze kupewa baraka, kwa sababu familia zetu hauruhusiwi kuzaa ukiwa nje ya ndoa. Nikiangalia mimi maisha yangu yalikuwa magumu sana. Nikasema sasa,
Kipindi hicho ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani? Na hiyo mimba je, muliipanga au ilikuja tu kama bahati mbaya?
Katika upande wa mimba ilikuja bahati mbaya tuseme, kwa sababu tulikuwa hatujajipanga, na mimi kazi zangu ilikuwa ni kazi ya ulinzi tu. Unajua, Kabla sijawa fundi gereji nimepita sehemu nyingi sana.
Kabla hujawa fundi gereji?
Nilikuwa fundi, nilikuwa mlinzi, nimeanza kuwa mlinzi, nimefanya kazi ya ulinzi, nalala nje nini. Nikajiganga ganga, nikaenda VETA, nikajifunza ufundi bomba, nikawa natengeneza mabomba ya nyumbani, madili yenyewe yakawa hayapatikani, ila nikapata ndugu yangu mmoja akanishika mkono akaniambia twende kwenye garage ukajifunze ufundi gari, magari ni mengi, kazi ni nyingi.
Sawa, hapo hapo tuendelee. Baada ya kukuambia ukajitambulishe nyumbani kwao, tuendelee hapo, ni nini kilitokea, ili mradi msikilizaji anayekusikiliza sasa hivi apate kujua.
Kwa upande wangu mimi sikuwa na ugumu, ila nilikuwa najiuliza nikienda nyumbani mwanamke tayari ana mimba, napeleka nini? Akaniambia hauna haja ya kupeleka kitu kwa sababu ni mara ya kwanza, unatakiwa uende ukakutambue, baadaye tutazungumza, mtapanga taratibu zingine zitazofuata kama familia inavyohitaji, kama familia nyingi zinavyofanya taratibu inapotaka kujitambulisha kwa upande wa mwanaume na mwanamke.
Je, wewe ulikuwa tayari kumuoa?
Mimi nilikuwa tayari kumuoa.
Ehe, nini kiliendelea baada ya hapo?
Unajua kuoa kwa sisi sasa hivi tamaduni zetu sisi wa Afrika kama hapa nchi yetu ya Tanzania, kuoa ni pesa. Sasa mimi pesa sina, na huwezi kumtoa mtoto wa mtu ukasema unamuoa bila gharama. Mimi nikakubali, tukaenda, tukapanga siku, siku tumetoka hapa mpaka kwao Tabata. Tumeenda mpaka Tabata, tumefika vizuri, nikapokelewa. Nakumbuka ile siku ilikuwa Jumapili, wazazi wake wote walikuwepo. Wakanipokea vizuri, tukala. Sasa ikafika
Samahani, familia ya binti ni familia ya aina gani na walikupa mapokezi ya aina gani?
Familia ya binti bwana wana kiuwezo, uwezo upo, nyumba yao nzuri tu, wana geti na nini, mali zipo. Sio wanyonge. Na walinipokea vizuri kwa mara ya kwanza nafika kabla ya mazungumzo. Ile familia nilipofika, tulipomaliza kula na nini, tulipofika muda wa mazungumzo sasa, wakaanza kuniuliza, bwana kijana unaitwa nani? Nikajitambulisha. Unatoka wapi? Nikamwambia mimi nakotokea. Kipindi hicho nilikuwa nakaa Buguruni Malapa. Shughuli yako nini? Nikamwambia mwanzo nilikuwa na mpango wa kutoambia kutokana na hali ya mazingira ya nyumba nilivyozikuta. Yaani unajua unakuta nyumba fulani nzuri, alafu unajiuliza mimi nawaambia mlinzi kweli mtoto wao wanaweza wakanipatia kweli hawa? Ila jambo lingine kaniambia nisifiche, huenda labda nikisema ukweli naweza nikapewa hata mtaji, nikapewa na mwanamke tukaanzishe maisha. Basi mimi nikamwambia bwana, mimi nafanya kazi ya ulinzi kwenye kampuni moja ya ulinzi, na shughuli yangu ni kama hivyo, nalinda kwenye manyumba ya watu au maduka kutokana na wakati nitakapokuwa nimepangiwa. Ndugu mtangazaji, acha tu. Sikutegemea jibu ambao walinijibu.
Yani kilitokea nini baada ya hapo, baada ya kujitambulisha kazi yako?
Baba alishika kichwa, baba mkwe alishika kichwa kabisa. Akauliza kazi gani? Nikamwambia kazi ya ulinzi. Akamwita mama, wakatoka. Nikabaki na yule binti. Wakaenda wakaanza kuzungumza, wakazungumza huko, hatukujua walichozungumza nini. Waliporudi wakasema, kijana, unakumbuka mlango ulioingilia? Nikamwambia nakumbuka. Sasa nenda mpaka tutakapokuita. Sasa ni kwa sababu nilikuwa peke yangu, sikusindikizana na mtu, sikujua nini anijibu. Nikajua labda huenda kuna kitu wamejadili, labda niende kule wataniita. Nikawa nimeondoka.
Kwa hiyo baada ya hapo, je, uliitwa au kuitwa na nini kiliendelea?
Kiukweli mpaka tunapozungumza leo sikuwahi kuitwa. Sikuwahi kuitwa kabisa, ila nilikuja nikaenda. Tena baada ya kuona kimya na mwanamke naye akaanza kuleta, yani baada ya pale mawasiliano mimi na mwanamke akaanza kupungua.
Hebu ngoja hapo hapo. Baada ya mawasiliano kupungua, ulienda ilikuwaje baada ya kwenda? Na mwanamke alikuwa ashajifungua tayari?
Kipindi naenda mwanamke alikuwa amejifungua. Mtoto alikuwa kama ana miezi 2. Nilivyoenda na mizigo yangu vizuri na naenda nikamuone mtoto. Nilivyogonga geti akafungua mama. Alipofungua mlango akafunga, alivyoniona kama kashtuka akafunga mlango. Nikagonga tena. Alivyorudi, alipofungua mlango alikuja na sufuria lina ukoko na maji ya ukoko, nilimwagiwa maji pale pale getini. Akafunga geti, akafyonza, akasema usije ukarudi tena ukanyaga hapa. Usije ukatuletea uchulo kwenye familia yangu. Basi nikarudi geto, nikatulia, nikaanza kuwaza, nikajiuliza hivi mimi na mkosi gani kwenye mahusiano? Nikikumbuka nyuma hapo kabla ya mahusiano na huyu mwanamke niliwahi kuwa na mwanamke.
Hebu tuendelee hapo hapo kabla hujazungumzia mahusiano yako mengine. Imepita muda gani? Mtoto ana muda gani? Na wewe uhusiano wako na mtoto upoje?
Sasa mtoto ana miaka kama 9. Ana miaka 9, na mtoto alipokuwa na miaka 3 alinitumia picha mamake. Akanitumia picha, muone mwanao, mtoto ananifanana mimi. Anafanana mimi vibaya mno.
Kweli?
Nakwambia hivi, ile pale ni kama vile walinichukua wakaniweka kwenye mashine ya photocopy wakafyatua ile. Si unajua copy inavyo.
Una smartphone?
Simu ninayo.
Una picha yake?
Picha ninayo.
Unaweza kutuonyesha labda?
Picha naweza nikawaonyesha. Kama unavyoona.
Mtazamaji, brother alipata mtoto na mwanamke. Lakini baada ya kupata mtoto wazazi wa mwanamke wakamwambia ana thamani ya kuwa na yule yani yeye akumiliki yule mtoto na kumuoa binti yao. Baada ya hapo ni kipi ambacho kimeendelea na unataka kitu gani mimi labda nikusaidie?
Ndugu mtangazaji, yule mwanamke sasa hivi anataka kuolewa.
Kuolewa.
Na mtu mwingine.
Wanataka kufunga ndoa na mtu mwingine. Baada ya wao kuona mimi kazi yangu haiwezi kumuendesha maisha ya binti yao, walimtafutia mwanaume mwingine. Yule mwanaume walibidi wambambikie ile mimba kwa sababu ilikuwa bado ni ndogo, ina miezi 2.
Kwa hiyo yani ile mimba alipewa mwanaume mwingine ambaye haikuwa yake.
Baada ya kuona mawasiliano mimi na yule mwanamke kuanza kupungua, nianza kufanya uchunguzi wangu kabla ya mimi kwenda nikamwagiwa yale maji. Yule mwanamke alipewa mwanaume mwingine, sijui walikutanaje mpaka ikafikia hatua yule mwanaume akaambiwa ile mimba ni yake, na yule mwanamume mpaka leo anajua ile mimba ilikuwa yake na yule mtoto ni wake, na hivi sasa wanataka kufunga ndoa.
Kwa hiyo sasa umeniita mimi labda unataka nifanye nini yani? Maana uliniambia kuna kitu unataka kuniagiza, lakini nimekuja nimekuta story nyingine.
Mimi nachotaka nikupe zawadi uwapelekee kwenye harusi yao.
Unataka unipe zawadi niwapelekee kwenye harusi yao, labda nikaseme ametoa nani labda. Na unaona hii italeta maana kweli?
Inaweza kaleta maana, maana mwanamke akisikia jina langu au akisikia mimi baba fulani ametuma hii zawadi, labda huenda anaweza akarudi akanipa mtoto wangu.
Sasa blaza, wewe unataka mtoto, unataka uharibu ndoa ya watu.
Mimi nataka mtoto. Na ndoa mimi sina shida nayo kwa sababu mimi sasa hivi
Unataka mtoto. Sasa kama unataka mtoto, ni vyema tutafute njia sahihi ambayo itakubalika na jamii nzima ya wewe kupata mtoto wako. Lakini sio kupeleka zawadi huko, ni kama kuharibu ndoa ya watu, jambo ambalo mimi sifanyi. Mimi challenge yangu inasema ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako, na inahusiana zaidi na jamii, kuiweka jamii pamoja, wazazi, ndugu, jamaa. Lakini kitendo cha mimi kuchukua zawadi na kupeleka kwenye ndoa ya watu huko ni kuharibu ndoa ya watu, kitu ambacho siwezi kufanya. Labda sana sana tutengeneze mazingira ya kuweza wewe kupata haki yako. Hitaji lako wewe ni nini zaidi?
hitaji langu ni mtoto wangu. Nahitaji mtoto wangu kwa sababu huwezi jua huyu mtoto kesho na kesho kutwa anaweza akawa kama Diamond. Mimi nikaanza kumbembeleza tena, nikaanze kumpigia magoti mwanangu, ionekane nilimtelekeza. Kama unavyojua wanawake wanaweza kukuambia babako alishakufa, au wanaweza kukuambia babako hakutaka hata kukutafuta. Kesho na kesho kutwa unakuta
Lakini mtoto si ushasema ana baba mwingine, na huyo baba si anajua ni kama mtoto wake. Uoni labda kwamba tukifuata tena tunaweza tuka tulia bro. Nisikilize bro. Sikia bro nikwambie. Uoni kama tukimfuata tena tunaweza tukapelekea mambo mengine ambayo yatapeleka mvurugiko wa familia?
mimi nipo tayari hata tukapime DNA. Yule mtoto ni wa kwangu. Tukapime kabisa DNA. Wakikuta mtoto sio wangu, basi mimi nitawalipa hata gharama za kusimamia DNA na kila kitu na kuonekana kama nimewafedhehesha. Ila kama ni mtoto wa kwangu, mimi sitodai gharama yoyote wala sitodai kitu chochote zaidi ya mtoto wangu. Nahitaji nimlee mwanangu, ana miaka 9, nimeishia kumuona kwenye picha mpaka leo. Naishia tu hivi hivi. Wewe unadhania wewe hiyo kwako ikoje? Inaniuma. Nafanya kazi hapa, angalia sasa hivi namtafutia nani? Huenda sasa labda Mungu alikuwa amenipa yule mtoto mmoja. Kile ninachokipata mimi katika kazi zangu hizi nakuja kukitumia na nani?
Wewe kwani sasa hivi una mke mwingine na mtoto labda, au ndio huyo huyo?
Mtoto ni huyo huyo. Sina mtoto mwingine. Toka nimepata yule mtoto sijabahatika hata yani kupata mtoto mwingine. Na mahusiano ninayo, ndio maana nakwambia sihitaji mahusiano, sihitaji kusema labda nataka kumrudia, nachohitaji mtoto wangu. Nipate yule mtoto na mahusiano nilionayo na mwanamke nilionaye anafahamu, na yeye alishalizia akasema fuata mwanao waje tumlee, na mimi nataka niwe na mtoto, hata kama ikitokea yule mtoto nimekabidhiwa. Sawa. Huyu mzazi mwenzangu nilishamwambia, huyu mwanamke ambaye ninaishi naye nilishamwambia nina mzazi mwenzangu ambaye nishazaa naye, nikampa maelezo yote na akaelewa. Basi asiogope akizania kwamba akilelewa na mama wa kambo atateseka. Tayari yule mtoto alishakuwa mkubwa, hawezi kuteswa na mama wa kambo.
Labda unadhani yule jamaa ambaye tayari ameambiwa yule ni mtoto ni wake na amemlea, amemkuza mpaka kufikia miaka 9. Mimi nitamshawishi vipi? Nitamwambia nini mpaka akubaliane na hili swala? Uoni kama litaleta utata namna fulani hivi?
Wewe cha msingi naomba ukakutane kwanza na mwanamke kabla ya yule. Mwambie taarifa zangu, Zote kama nilivyozieleza na jinsi nilivyo na nini. Halafu yeye akishalipokea lile jambo, mfuate na yeye mwanaume, mueleze jinsi ilivyo, na kama ataleta ubishi wowote mwambie mimi niko tayari kupima DNA. Ikijulikana mtoto ni wake, mimi nitalipa gharama hata za kuonesha nimemfezesha mpaka kwenda kumpimisha DNA mtoto ambaye ni wake. Ila kama na yeye akiona mtoto sio wake, sidhani kama anaweza kugoma. Hakuna mtu anayependa kung'ang'ania mtoto wa mtu.
Sasa brother, hauwezi kufanya utaratibu labda ukaendelea na maisha mengine ukampata mtoto mwingine, kwa sababu iko kitu naona kidogo kigumu. Umesema watu wanataka kufunga ndoa na wanajua wana mtoto, yani huoni kama hapo kuna ugumu fulani ambao mimi binafsi naupata, kwa sababu naona kama yani unaonaje labda kama ukiendelea na maisha mengine au yani?
Kuendelea na maisha mengine sio kitu kigumu. Ila kitu kigumu ni kumpangia Mungu. Unaona? Sisi tumezaliwa watatu kwetu. Ila kuna watu wamezaliwa 12, kuna watu wamezaliwa 22, kuna wengine wamezaliwa mmoja, kuna wengine bado hawajazaa kabisa. Sasa mimi najua, je, nitakuwa na watoto wangapi? Au Mungu kanipangia mimi kuzaa watoto wangapi? Huenda ndio wa mwisho. Hizi kazi wenyewe unaona ni zilivyo ngumu. Kuna mafuta, kuna nini tunanusa humu. Labda huenda kuna vitu nguvu vinaenda zinapitia, kazi zenyewe za ulinzi nilizopitia hizo, kulala nje, unajua kulala kwenye kiti, unalala kiuno, kwa baadaye mnaambiwa kunasababisha kuwa na maji, kiuno kuwa na maji. Huenda ikawa nguvu zangu zimeshaisha.
Blaza alikuwa na mpenzi wake ambaye walipata mtoto. Mtoto sasa hivi ana miaka 9, lakini kwa kuwa blaza walimuona ni maskini kachala, yule mtoto alibambikiwa mwanaume mwingine ambaye amemlea kwa kipindi kichote akijua ni mtoto wake. Leo hii blaza alikuwa ananitaka mimi nipeleke zawadi kwenye harusi ya huyo mpenzi wake wa zamani na mume wake. Nikaona sio jambo sahihi. Blaza anataka damu yake. Yeye hamtaki mwanamke wala hahitaji kuharibu ndoa ya huyo mwanamke. Anachotaka yeye ni mtoto wake. Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako? Na mimi nikiwa kama daraja nitachunguza hili jambo na nitajitahidi kwa hali na mali kumsaidia huyu blaza kumpata huyo binti, lakini kuipata familia yake. Tuone kabla hajafunga ndoa huo mwezi ujao, blaza awe amepata haki ya mtoto wake, na yule ambaye amedanganywa basi aambiwe ukweli. Mimi naitwa Ivan Oneseven the one and only. Sasa labda unahisi tufanye nini ili mradi umpate huyo ambaye unasema ni mtoto wako?
Mi labda nikuelekeze sehemu ambayo wanapopatikana, ambaye mwanamke huyo, mtoto pamoja na huyo mwanaume anayetaka kufunga naye ndoa na familia yao. Nikupe na namba za mwanamke, uwasiliane naye, ukutane naye, umueleze na kuomba chonde chonde unisaidie kama unavyokutanisha wengine, naomba unisaidie mimi nipate mtoto wangu. Unajua sisi familia za kimaskini, unapompa ujauzito familia ya kitajiri, siku zote watoto huwa tunadhulumiwa. Fuatilia kabisa, maskini huwa hana mtoto halali.
Sawa bro. Nitajaribu kusema kweli, lakini nisikuhakikishie kwa 100% kwa sababu kidogo hili jambo lako limekaa kwa ugumu. Nitajaribu kutokana na ushirikiano ambao nitaupata kwa mzazi mwenzako, kama kweli atakuwa na nia ya kuhalalisha kwamba mtoto ni wako, akinithibitishia yeye kwamba kweli mtoto ni wako, ndio nitapata nguvu ya kwenda kwa wazazi wake. Hapo imekaaje?
Sawa. Hata kama ukiona labda yeye amepata imekuwa ngumu kwake, unaweza ukaenda hata kwa wazazi. Unajua mtoto kwa mzazi hapo.
Lazima nianze kwake yeye anithibitishie, kwa sababu siku zote baba halali wa mtoto anayemjua ni mama. Nipatie namba yake ya simu, location anapoishi, na mimi nitakusaidia, hamna shida. Ulishaisahau hujui?
Sijaikalili, ni miaka mingi, miaka 9. Kwa hiyo mpaka niangalie.
Sawa, nitajie.
Yeah. 06.
Nitajaribu na nitajitahidi. Nikitoka hapa leo nitawasiliana naye, tuone je kama yeye akitoa ushirikiano nitakusaidia. Ila yeye akiwa mgumu sitaweza kufanya kitu chochote. Yeye akinithibitishia kwamba huyo kweli mtoto wake, nitakusaidia. Mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Alex.
Alex.
Ndio.
Akithibitisha wewe ndo baba halali wa Alex, nitapambana kwenda kwa wazazi wake. Ila yeye akikataa sitokuwa na nani, kwa sababu yeye mwisho wa siku ndo anathibitisha mtoto, au sio?
Yule unajua mtoto yeye aliniambia kabisa mtoto ni wangu hata yeye.
Sawa, lakini yeye lazima athibitishe kwa upande wangu mimi, kwa sababu mimi sio hili jambo alinihusu, nafanya tu kwa upendo na ndo hivyo, kwa sababu imetokea mimi ni content creator. Sijui umeelewa?
Ila mimi najua wewe utoshindwa.
Usiseme hivyo bro. Kwa hiyo tumtangulize Mungu, nitamtafuta leo, nitaongea naye vizuri, nitaenda anapoishi, nitaongea naye. Akiwa ridhaa kurekodiwa nitamrekodi, asipokuwa ridhaa nitaongea naye. Akikubali wewe kweli ndio ulikuwa baba mtoto, mimi ndio nitapata power ya kwenda kuongea na wazazi wake. Ndio hao umesema wanafunga mwezi ujao.
Wanafunga mwezi ujao, mwezi wa 9 kwenye tarehe 15 hivi 20.
Basi fresh, mimi naona kila kitu kipo sawa, kikubwa tumuombe Mungu.
Na mimi namuomba Mungu, naomba Mungu akutie nguvu, akusimamie, uhakikishe unalikamilisha hili jambo na mimi nipate furaha. Unajua mnavyokuwa na hawa mafundi wenzangu, kuna wengine baadaye jioni watoto wanakuja hapa, wanawatembelea watoto wao. Basi mimi sina hata wa kunitembelea, sina wa kumpa chochote. Kwa hiyo wanapokuwa wanatembelea na watoto wao, na mimi natamani mwanangu na yeye ajue. Huenda labda hata nije nimlisishe hata, si unajua sisi Watanzania tunalisishana. Nimlisishe hata ufundi mwanangu ajue na yeye kuwa fundi.
Kwa nataka awe fundi gereji.
Fundi gereji, fundi si unajua kila kitu kina, yani kila kitu kina fundi. Upande wa gereji, nguo, kila kitu kina fundi wake. Kwa hiyo mimi nilipochagua kuwa fundi gereji, na yeye hata mwanangu halisi, wala waje atengeneze hata gari huko mbele. Siku moja naye akutengenezee gari yako bwana.
Sawa. Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako? Je, ni wazazi wako, mpenzi wako, ndugu zako au rafiki zako? Nakushukuru sana kwa kutazama video hii ambayo brother ana malalamiko makubwa ya kudhulumiwa damu yake.